Disemba 17, na mimi nikurudisha hadi mwaka 2017 ambapo moja kati ya kitu ambacho kilitrend sana siku ya leo katika mitandao ya kijamii ilikuwa kinatoka kwa Belle 9, ambapo picha zilikuwa zinaonyesha kwamba amefunga ndoa, lakini hiyo ndoa watu wakajiuliza, mbona kama ni ndoa ya siri sana, hakuna hata washikaji zake, hakuna mastambo aliwaalika, nini ilikuwa ile? Lakini wengi wakasema kwamba kulikuwa kuna ngoma, lakini yeye mwenyewe baadaye akasema kwamba ilikuwa ni ndoa ya ukweli na aliamua kufanya vile kwa sababu yeye ni mtu wa low key. Nikukumbushe tu majibu ambayo aliyatoa katika moja ya interview ambayo aliifanya mwaka huu 2017 kuhusiana na issue hiyo ambayo wengi walisema kwamba Belle 9 kafunga pingu za maisha.
Of course ni kweli. Unajua mimi 80% ya maisha yangu matukio mengi ambayo yanatokea ni matukio ambayo ni kweli. Mimi waga sinaga drama za kusema kwamba nafanya kitu kwa sababu ya kuwaridhisha watu au kutaka attention yoyote. Muziki wangu una attention ya kutosha na pia naamini katika muziki. Kwa hiyo watu wengine wanahisi labda ni kiki au ni video inakuja. Hapana. Project zangu zinaendelea, lakini hii issue ya harusi ni issue ya kweli. Yes, nimeoa tarehe 16 Jumamosi iliyopita hapa hapa Morogoro, na tumefunga ndoa hapa na tumefanya sherehe hapa pia. Nimefanyia Morogoro kwa sababu ndo nyumbani kwetu, wazazi wangu na familia yangu wapo huku na ndugu wengi asilimia kubwa wapo huku. Kwa hiyo nilikuwa nimerahisisha kwa ajili ya ndugu zangu ili kuwe na urahisi. Kwa hiyo kuna watu wengi niliwaalika, watu wengi walikuwa wanafahamu hiyo taarifa, lakini pia mimi napenda privacy, that's why umeona imekuwa hivyo. So mimi niliamua kuishape hivyo. Unajua harusi sio kitu cha siku moja au siku mbili, ni kitu ambacho kinapangwa kwa muda. Kwa hiyo hii ni plan ambayo nilipanga muda mrefu kwamba nitafunga ndoa, lakini mimi kama nilivyokuambia sio mtu ambaye waga nawekaga matukio yangu hadharani sana, kwa sababu ndio maisha ambayo nimezoea kuishi hivyo. Kwa hiyo hakuna inspiration yoyote, ni mimi mwenyewe na mwenzangu tuliamua kufanya hivyo. Nampenda na muamini kutoka moyoni na kutoka kwenye akili yangu. Ni kitu ambacho nimekikubali mwenyewe na yeye pia tumekubaliana. That's why nimempa hiyo heshima na ana deserve.
Hayo ndio yalikuwa majibu ya Belle 9, na alisema kwamba ilikuwa ni true kwamba amefunga ndoa na kwa sababu yeye ni mtu fulani wa low key ndio maana akaamua iwe hivyo na maisha yakaendelea, lakini mpaka sasa hivi sina uhakika kama hiyo ndoa ipo.
Here we go. Fresh Weekend.